Message, wameniandikia email kwamba ni vipi na nini nautunza uso wangu au ni vipi na nini nasafisha uso wangu. Lakini kwa mambo mengi sana nimeandika katika blog yangu jinsi ya kutunza ngozi yako kwa ujumla na jinsi ya kujisafisha. Lakini kitu kingine ni kwamba watu wengi sana tunakosea sana jinsi ya kuosha uso na jinsi tunavyojipaka mafuta. Umeona eh? Watu wengi utaona mtu ameenda ndani amechukua ile cream yake, ameingiza kidole, ameweka hapa, amejipaka. Haya, sasa hata ukimwangalia unaweza ukapata nini heart attack kwamba hizo nyusi zilivyokwenda. Jamani wanawake sisi si jamani. Mbona tuko hivyo? Ngoja mimi nikwambie ni jinsi gani mimi najipaka mafuta. Ni jinsi gani mimi ninaosha uso wangu. Kwanza situmii chemicals usoni kwangu. Najua watu watakuwa wanasema huyu anatumia cream gani, huyu anatumia sabuni gani. Mimi situmii bleach, situmii sijui hizo cream za ajabu ajabu kwa sababu siwezi nikadanganya, siwezi nikasema uongo. Mara ya kwanza nilikuwa natumia cream za Clinique, nilikuwa natumia cream gani nyingi sana ambazo ziko very expensive. Lakini nikaona kila siku inatoka vipele. Hasa najiuliza, jamani mimi natumia nini cream ambazo ziko top, cream za gharama nzuri, lakini bado tunatoka vipele. Basi na dadangu moja anafanya kazi katika nini kampuni kubwa sana ya nini ya makeup cosmetic, akaniambia kwamba hivyo vitu ambavyo viko ndani katika hayo makrimu yetu tunayojipaka ni kalaa. Na hayo makrimu ndio yanaleta nini? Yanaleta hayo mabaka, yanaleta hivyo vipele, yanaleta kila hizi kalaa zote za usoni zinazotoka nje zinatokana na hizo krimu ambazo tunazitumia. Kwa hiyo akanishauri akaniambia kwamba hebu tumia nini sabuni ya kawaida. Yaani sabuni ninayotumia mimi ni kama sabuni ya nini ya mche ya nyumbani. Si unajua ile sabuni ya mche ya nyumbani? Basi au kuna watu wengine wanatumia mwarobaini, sabuni za mwarobaini, something like that. Ndio mimi natumia ya usoni. Naosha uso wangu mara mbili kwa siku, saa nyingine mara tatu. Naosha tu kidogo, lakini jinsi ya kuosha. Mama, kabla sijapaka mafuta, kabla sijapaka chochote, naosha mikono yangu na sabuni. Nikiosha mikono yangu na sabuni, nalowesha uso wangu na maji ya vuguvugu. Umenisikia mama? Na pia nina mashine pia ambayo nitaonyesha next time kwenye topic yangu, nitaonyesha vitu vyote ambavyo navitumia. Lakini saa hizi nitaenda tu haraka haraka. Basi ninatumia nini? Najirowesha uso wangu kwa maji vuguvugu. Baada ya hapo nachukua sabuni yangu ya kipande ambayo nimewaambia sasa hivi, najipakisha katika mikono. Sipaki hivi, kama situmii mashine yangu ya kawaida au kama situmii kitambara changu cha cotton ambacho nimewaandikia kwenye blog yangu, basi nitakapokuwa nimeweka sabuni mikononi, naanzia hapa. Unanisikia? Hizo biashara za kupaka mafuta unaenda chini, unajifanyisha uzee. Kwa sababu wewe unapofanya hivi unashusha ngozi yako yote inaenda chini. Halafu baadaye unapoona nyama zote zinashuka, unazidi kuwa mzee, una miaka 10, una miaka 20. Mama usishangae. Mama usiende kupiga kioo. Hiyo ni kala yako mwenyewe umeiweka. Unapopaka mafuta, unapoosha uso wako, hakikisha kwamba unatengeneza hizi nyama zinaenda juu. Mambo ya botox bafuni. Basi una mikono ina sabuni, unaanzia hapa. Umeona mikono yangu? Unaanzia hapa, unaenda juu. Umeona? Unaenda juu. Ukifika hapa unatumia vidole. Unakuja hivi, unakuja hivi. Ukiwa unafanya hivyo pole pole kama unajimassage. Ni kama massage vile. Hivyo ndo unavyofanya mama. Hivyo ndo unaosha uso wako ati. Hivyo ndo unajipaka cream. Na wale wenzangu wale wanaopaka mapajani cream, utaona mtu amekaa bafuni sijui wapi anashusha. Sasa wewe ukifanya hivyo kwa kufikiria tu mwenyewe, yani kufikiria ile kidogo tu, si unajua sasa unashusha nyama zote zinaenda chini. Halafu baadaye utaona mtu huku kwa nini inaitwa? Kwa magoti nyama zote zimefunika. Wajishangaa. Mama, paja lako hebu weka mguu juu kidogo. Halafu unapaka mafuta kwenda juu. Unapaka sabuni kwenda juu. Unajifuta na taulo kwenda juu. Halafu unazungusha. Mama, umesikia?
Juu unazungusha. Hivyo ndo unapaka. Ukifanya hivyo paja lako litabakia hivyo mama, hizo nyama zitabakia kule zinakotakiwa. Hiyo misuguano mama iache, mimi nakwambia iache. Nimekaa vibaya. Nimevaa chupi mama. Haya basi, achana nayo. Hizo ndio kitu cha muhimu. Ni sehemu yoyote unavooga maziwa, achana nazo. Maziwa ni sehemu hii kitu. Oh mama, umeona? Hivyo ndo unafanya hivyo mama, hivyo ndo tunavyoosha miili yetu. Sasa wewe ukiendelea kusugua na kwenda chini, baadaye utabakia hivi, vitu vyote vinashuka chini. Achana nayo. Haya basi, huo ndio umbea ninaotaka niwaambie. Kajaribu, utaona mafanikio. Mimi nakwambia tu vile nafanya mimi, mimi nakwambia tu vile navyoelewa mimi. Kama wewe uko nje, mtu mwingine, kwa sababu uko nje kuna watu wana viwewe, watu wana vielele. Kazi zao ni kuja huko na kuweka kunini, kwanza kuandika vitu vya ajabu, kukomenti ujinga. Tanzania yeye ndo anajua zaidi. Basi binti kidadu, nakwambieje? Hilo ndo nachofanya mimi. Na mimi nawaletea ninyi wapendwa kile ninachokifanya mimi. Sisi wanawake tunasaidiana. Umeelewa eh? Lakini naposema tunasaidiana, sio kwamba uanze kusaidia rafiki yako unamuibia mume wake. Mama, achana nayo hiyo. Usiibe mume wa mtu useme ah, ati Scarabiosa alisema kwamba tusaidiane. Ah. Haya basi wapendwa, basi nitaka tu niwalete hiyo. Lakini kwa ufupi ni kwamba hii tema nitaiongelea tena, yaani nitaiongelea kiundani zaidi next time. Nitanunua pia hivyo vitu niwaonyeshe vitu vyote ambavyo nimeongelea sasa hivi ili muelewe. Haya sasa mimi ngoja niende, muda mama. Si mnajua tena sasa naenda kazini mimi mwenzio. Ah, najua ndio wasema unafanya kazi gani? Basi kwa wale ambao hawajui, mimi nafanya kazi katika hospitali ya macho. Kwa wale mambo hayo yote ya matatizo ya macho akija kwangu, basi mimi ndio mwenyewe ndio nafanya hivyo. Umenielewa eh? Basi nawapendeni nawapenda, basi tutaonana next time. Next time tutaenda kuongelea mambo yale makubwa.